Takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya inaonyesha kuwa asilimia 72 ya Wakenya husaka huduma katika hospitali za umma na asilimia 28 huenda katika hospitali za kibinafsi.
The industrial action that has been contemplated and the notice has been issued will actually go on, and will have to go on strike.
Tamko la katibu mkuu wa KMPDU Daktari Davji Atellah linazua hofu miongoni mwa maelfu ikiwa sio mamilioni ya Wakenya ya kukosa huduma za afya katika hospitali za umma ifikapo Januari mwaka wa 2023.
It will not be the doctors who are on strike. It will be the government, both the national and the county government, that are on strike, because giving them 30 days of notice for engagement is sufficient for a resolution.
Muungano huo unalalamika kwamba madai ambayo yalitolewa katika makubaliano ya mazungumzo ya pamoja ya mwaka 2017 bado hayajatekelezwa, ikiwa ni pamoja na bima ya afya, ajira ya madaktari waliohitimu kati ya mengine.
Some counties have only one consultant or one specialist in particular areas, but the country are specialized in training and dumping the doctors. We have over 9 universities that are continuously training doctors. At the same time, we have over 5,000 unemployed doctors.
Makubaliano ya mazungumzo ya pamoja ya 2017 kati ya madaktari, serikali ya kaunti na kitaifa yalitokana na mgomo mrefu zaidi wa madaktari kuwahi kushuhudiwa nchini Kenya wa siku 100. Ben Kirera, K24, Nairobi.